Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Baba Levo baada ya kuwa ameingia Insta Live na kusema kwamba laiti kama Hamisa pamoja na Fred Vunjabei wakipata mtoto kwa sababu kwanza ameweza kuthibitisha hilo kwamba wapo kwenye mahusiano, na akasema kwamba kama wakibahatika sasa kupata mtoto wakashika mimba basi kama hawatazaa mwehu basi watazaa mbwa.
Yeah, wapo kwenye mahusiano. Wakashika mimba.
Kwa kweli timu Hamisa wamechukizwa sana, lakini vile vile kuna watu ambao wanadai sio timu Hamisa lakini wameguswa
Baba Levo hawajapenda ya. Sio timu Hamisa, lakini wameguswa na wamejisikia vibaya na kile alichokiongea Baba Levo kwamba kama wadada kwamba sasa unamwambia mtu mpaka azee mbwa, bwana hata mbuzi anaweza kachinja kala, sasa mbwa ila wa nini sasa eh?
kama wadada mbwa. Hey, jamani mfano hata bora mbuzi.
Bwana angesema hata mnyama hata wakuliwa ndugu yangu, hata kondoo, kondoo wa bwana eh? Sasa mbwa, mtu anajua mbwa tena mbwa wa kibongo anavyopigwa mawe mtaani huwa wanaga amani. Bwana angekuwa kizungu. Sasa mbwa wa kibongo kidogo tu toka. Sasa ndo mtoto wa Hamisa sasa yule Baba Levo. Baba Levo ameenda mbali mbali sana.
Ameenda mbali sana. Ameenda mbali sana. Sasa kuna huyu hapa kwanza akasema kwamba ifike mahali Tanzania kuwa na sheria kali ya kuwashughulikia watu kama hawa. Mtu hawezi kuingia Insta Live kuwachafua wengine. Huyu ana matatizo makubwa. Huyu ana matatizo makubwa. Na leo nimegundua kwa nini alipelekwa jela. Hata kama una ugomvi na Fredi, iweje unamuunganisha Hamisa? Tena unamtamkia maneno mabaya kuwa atazaa mbwa kweli? Anasema japo mimi si timu Hamisa, ila kwa hapa nimesisimkwa na nimeona anachokifanya Baba Levo ni upumbavu mtupu. Watu kama Baba Levo ndio wanaishusha thamani ya Diamond. Na kwamba kuonekana yeye yupo chini ya Diamond alafu
Mara sometimes mara yuko na Mondi mwenyewe alafu anafanya vitu vya hivyo, sema sasa Mondi hawa watu kwa maana yake Mondi naye pia kama hawa watu ndio wanaomzunguka wanaotembea nao, basi naye atakuwa na hivi hivi, yani yeye anafanania na hawa watu wake.
anafanya vitu vya kijingajinga.
Unajua si wote watu waga wanajaji kama hapo ndo crew yake.
Ndege pamoja uruka sijui pamoja.
Ndege wanaofanana huruka pamoja. Kwa hiyo maana yake sema kama wewe Baba Levo yuko hivi na wewe waga ulifanya hadi ngoma ile shusha tunawashusha shusha. Sasa maana yake yani kwenye
Wapo top 10.
wapo on train tunawashusha. Kwa maana yake nyie mliweza kubaliana hadi mkafanya ngoma, afu mtu uliyefanya naye ngoma anaongea maneno kama haya, basi kwa nini usimshauri?
Kwa nini usimshauri?
Kumbe na wewe unaonekana una support au wewe ni wa vile vile.
Ni wale wale.
Kumbe maskini na kwa haupo hivyo, ni akili ya kila mtu ana akili yake.
Kweli. Yeah. Huyu mwingine anasema kwamba wewe umepata muhaho, achana na yasiyokuhusu. Mwingine anasema kwamba we boya nini, acha kuingilia, acha kufagilia ujinga, bando ni langu na nina uhuru wa kucomment ninachojisikia. Kama imenichoma, kwamba kama imekuchoma basi nenda ukalale. Manake huyu hapa amekuja na kumwambia huyu aliyesema kwamba sheria bwana washughulikia watu kama hawa, aweze kumwambia kwamba Hamisa atazaa mbwa.
Okay.
Huyu hapa akaja akasema kwamba wewe achana na yasiyo kuhusu. Huyu akaja akasema mimi na uhuru kwa sababu na bando langu na uhuru wa kuandika ninachojisikia.
Bado lake simu yake.
Kwa sababu kwamba wewe anakuhusu, nenda kasuruhishe basi, kazi ya kuingilia, kazi ya kufagilia ujinga tu. Kwa sababu kwamba maneno ya jamaa yameendana sana na wewe. Tokana na kauli zako za kishangingi, acha muhaho wewe. Hapa naona watu wameanza kubishana wao kwa wao, kwa sababu kuna watu ambao wanamfagilia Baba Levo kitu ambacho amekifanya.
Shana. Baba Levo.
Mwingine anasema kwamba sifa zikizidi mtu uneuka. Sasa anaongea nini huyu Baba Levo?
Baba Levo. Kweli mambo sifa zimemzidi mpaka anajikuta anaanza kuongea vitu vingine ambavyo sio kabisa, kwa sababu swala kama hilo la kusema kwamba mtu atazaa mbwa au atazaa mwehu, kwa yani hapo parefu sana.
Sio kabisa. Binadamu mwenzako unajua anaweza kukufungulia sheria.
Ya, sasa yani hapo yani si ndio hapo nakwambia, yani sio kashangaa hapa Hamisa tena mwanasheria wake tena akafanya kazi yake. So unajua waga Hamisa anakuambia nimetuma wanasheria wangu wafanye hiki na hiki na hiki, unaona. Lakini sasa Baba Levo naye wa moto.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba huyu naye akili zake naona zimehamia kwenye hiyo pua yake. Wanaume wamekuwaje jamani siku hizi? Huyu sasa kwamba yani wanaume ndo wamekuwa watu wa kuchambana kweli. Hii dunia inapoelekea mimi, Mungu tu atuhurumie. Kwa sababu kwamba sio wote, huyo ni mwenda wazimu tu.
Wanaume kwa Dudubayaga ni moto.
Baba Levo. Unajua hawataki kuonekana wanaume siku hizi imekuwaje? Kwa hiyo inabidi ujitetea kwamba bana sio sisi bana, aliyefanya hivyo ni mtu fulani.
Mimi huwezi kunikuta sehemu na chamba mwanamume.
Sasa unachamba mwanaume mwenzako si ni nini?
Hata kumchapa tu mwanamke.
Kwa Fred,
Yaani mwanaume hujaumbiwa kuchamba.
Chambana chambana. Hao ni mambo ya hizo ni kazi za wanawake. Mwanamke ndio unakutana na chambana huko mtaani nini hata mitandaoni fresh, lakini sisi mwanaume ukisema kwanza kumchamba mwanaume afu mwanaume na mwanamke. Kwa mfano kama Baba Levo anavyomwongea Hamisa kwamba watazaa hivi, watazaa Mchambo ya hapo na chamba sasa, afu mwisho wa siku da hatari.
Hizo ni michambo.
Au yeye aliingia live akijua kwamba hivi ataifuta. Kumbe watu wako makini sana.
Huyu hapa mwingine akasema kwamba huyu ilikuwaje mpaka akawa diwani jamani?
Hapo hilo swali la kujiuliza sana.
Yeah.
Hilo swali la kujiuliza kwamba alikuwa kiongozi wa wananchi katika kata fulani.
Watu wanajiuliza Hapo leo hata hajazeka ameanza madudu mabaya.
bado mambo kama haya nini mpaka waliokuwa wanaongoza kule wanasema huyu ndio diwani wetu yule. Akasuka nywele moja alafu anaongea vitu kama hivi. Diwani. Unajua diwani kidogo si unakuwa na sheria sheria unajua jua. Si unajua? Yaani lazima kidogo sheria unazijua jua. Huwezi kuwa kiongozi afu sheria hujui.
Yaani kuongoza watu manake unajua sheria.
Sheria sasa mpaka sheria maana yake ya kuongea hivyo anajua kwamba hapa ni kosa au sio kosa. Au anajua kwamba nikipelekwa hata mahakamani nitajua jinsi ya kujitetea.
Huyo hapa anasema kwamba wananchi wakiamua jambo lao waga wanachagua tu. Kwa sababu kwamba jamani hata mimi kweli sijui. Kwa sababu kwamba anamuaho huyu. Kwa sababu kwamba unakuelekewa kwamba anakuelekea huyu ni kule kule kwa Dudubaya. Kumbuka mwanzo ambavyo kwamba kumbuka mwanzo ambao sasa hivi ni marafiki zake. Aliwahi kuwatukana lakini hajiulizi kwa nini bado wamemweka karibu na gari wamempa. Suni kitamkuta kitu.
Aliwahi kuwatukana kumbe.
Wakina Diamond.
Na Baba Levo au nani huyo?
Si ndio kina Diamond? Kwamba kumbuka mwanzo ambao sasa hivi ni marafiki zake aliwahi kuwatukana lakini wamemweka karibu.
Okay. Okay. Kwa maana yake huenda wanacheza naye.
Kitamkuta kitu.
Sema huyu ngoja ale kwanza maisha afu tuje tumwachie.
Tumlipue.
Kwambia sasa kijana, mwisho ni mwisho.
Kwa sababu kwamba sasa Hamisa kakukosea nini jamani?
Ameingiaje hapo kwa Fred?
Kwa sababu kwamba da mimi na huyu mwingine anasema kwamba maskini anaanza kulazimisha kugawa mashabiki zake kwa sifa za kijinga. Suni tutamsahau huyu Kwenye game.
kwenye game. Na Watanzania wakianza maneno ya hivyo ujue wanamaanisha Watanzania.
Kwamba suni tutamsahau.
Sasa muda sio mrefu huyu anapotea.
Tumbe miezi mingapi huyu?
Shangaa kuwa unapotea kwenye game. Watu walikuwa wanakukubali magoma yako nini, lakini mwisho wa siku Wanakupoteza kabisa kwa sababu hao mashabiki zako, mashabiki wa Hamisa kwa baada ya kusema hivyo labda kuna wengine kwa mashabiki zako pia.
Unapotea.
Baada ya kuongea usema huyu jamaa kumbe ana tabia za ajabu ajabu, mimi najikataa simshabiki tena. Kwa hiyo utakuwa makini sana.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.